I hope utakuwa uko vizuri kabisa wewe mwanafamilia ambaye unaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo unakuwa unapatikana. Hope so kwamba utakuwa unatambua siku ya juzi Simba Sport Club walifanya mkutano na waandishi wa habari kwa ajili ya mechi ya itakayopigwa kesho ya Simba pamoja na Yanga, ambapo msemaji mkuu wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara alikuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na masuala mazima kuelekea kwa mchezo huo. Lakini kuna tafrani kidogo ilitokea baina ya mwandishi wa habari wa Clouds FM Priska pamoja na Haji Manara, ambapo Haji Manara alimzuia kidogo kumuuliza maswali, akamuongelesha kwa ukali. Basi kitu kama kile pale kimefika kwa mamlaka husika na wametoa onyo, lakini pia wametuma ujumbe kwa uongozi wa Simba Sport Club kuweza kumwangalia Haji Sunday Manara pamoja na kumkanya. Na ni tamko ambalo limetolewa na Jukwaa la Wahariri Tanzania, naizungumzia TEF, naizungumzia Tanzania Editors Forums, ambapo tamko hilo limeweza kutolewa kuhusu kudhalilishwa kwa waandishi wa habari. Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF limesikitishwa na linalaani kitendo cha msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara kumdhalilisha mwandishi wa habari wa redio Clouds FM Priska Kishamba. Udhalilishaji huo ulioambatana na maneno ya kashfa dhidi ya Priska ulifanywa na msemaji huyo wa Simba kwenye mkutano na waandishi wa habari uliofanyika Juni 30, 2021 katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam. Mkutano huo pamoja na mambo mengine ulizungumzia mchezo wa ligi kuu bara baina ya timu ambazo ni watani wa jadi Simba na Yanga. Kauli za vitisho vya Manara na mwendelezo wa tabia na mwenendo wake dhidi ya waandishi wa habari ambao wamekuwa wakiripoti habari za klabu ya Simba kwa maslahi mapana ya umma na sekta ya michezo kwa ujumla. Tukio la Juni 30 dhidi ya Priska na waandishi wa habari wengine waliokuwepo wakiuliza maswali kwenye mkutano huo linafikirisha na linatufanya tutafakari ikiwa ni sahihi kwa vyombo vya habari kuendelea kuripoti habari zinazotolewa na klabu ya Simba kupitia kwa msemaji wake huyo. Kimsingi vitendo vya aina hiyo vinavyofanywa na Haji Manara kwa waandishi wa habari sio vya kiungwana na havivumiliki hata kidogo. Wakati waandishi wa habari wanapokuwa kazini, mara zote tumekuwa tukiwahimiza kufuata maadili ya kazi zao. Vivyo hivyo kwa watoa habari wanapaswa kuwa waungwana hata pale wasipotaka yasikia maswali wasiyoyapenda. Kwa tamko hili tunamtaka Manara aache mara moja tabia ya kutumia mikutano ya klabu ya Simba kwa waandishi wa habari na hata mitandao ya kijamii kuwadhalilisha wanahabari. Ikiwa kuna suala lolote ambalo mwandishi wa habari amelitenda kinyume na maadili na miongozo ya taaluma ya habari, wahusika wanapaswa kuwasilisha malalamiko yao kwa taasisi za kihabari au kwa mwajiri wa mwandishi husika ili hatua ziweze kuchukuliwa. Kupitia taarifa hii pia tunaomba uongozi wa klabu ya Simba umuonye Manara aache tabia hizi mara moja ambazo tunaamini hazina afya na haziongezi thamani yoyote kwa Simba wala taaluma yetu ya habari. Badala yake zinajenga chuki, uhasama na kuleta sintofahamu kwa pande husika. Ikiwa vitendo vya aina hii vitaendelea kujitokeza, TEF kwa kushirikiana na taasisi nyingine za kihabari na vyombo vya habari hatutakuwa na njia nyingine zaidi ya kuchukua hatua zaidi ili kuwaepusha waandishi wetu dhidi ya unyanyaswaji na udhalilishwaji. Michezo ni furaha na sio sehemu ya kujenga uhasama na uadui. Imetolewa na Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF, Deodatus Balile mwenyekiti, Dar es Salaam, Julai 2, 2021. Ndio hicho kitu ambacho basi kimeweza kutokea kwa siku hii hapa leo kwa msemaji wa Simba Sport Club ambaye alifanya juzi na kuleta sintofahamu kwa Priska Kashamba ambaye ni mwandishi wa habari kutokea pale Clouds FM. Basi nikaona sio mbaya kukusogezea habari hii na nitaendelea kukuletea mwendelezo kama basi aje atakanywa ama vipi. Yote kwa Yote utayasikia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Naitwa Sports Lady Rehema Hamisi, endelea kutufuatilia.